Unaendelea kutegea Pwani FM 103.1 Mombasa, Malindi 93.7, maeneo ya Taita Taveta ni 103.7. Kufikia sasa ni saa 4 na dakika 30, ni ndani ya mtindo wa ama kipindi cha Talanta za Pwani. Uko nami DJ Tausi. Mambo ni mazuri kabisa popote pale ulipo, natumai mambo yanakuendea barabara.
Simon Cephas hapa na leo hii nimeshikana naye mtangazaji shupavu mahiri na mkakamavu kabisa, mtangazaji mkongwe wa kutoka Pwani FM, na si mwingine bali ni Mkanyika Jilo. Mkanyika.
Mimi jina la useleb ni Mkanyika. Jina la useleb naitwa DJ Tausi, nilikuwa naitwa Mkanyika Dzimba. Sasa ikatokea kwamba nikafanya harusi hiyo miaka watu wakaniambia hili jina Mkanyika Jilo linaingiliana vizuri.
Mm.
Sasa ni vizuri manake sote ni Wakenya, manake wengine wananiambia "Ah, wewe ni Mpokomo, wewe ni Freetown, wewe ni Mtaita", manake majina yote yani yanaingiliana.
Ingiliana.
Nawaambia mimi ni Mkenya, lakini jina la usanii ni DJ Tausi.
Kenya.
Yani si jina nilojipatia mimi mwenyewe, ni jina ambalo nilipewa,
Mm.
Na mashabiki.
ehe, na pia wenzangu waliniambia "Ah, wewe kwa nini ukaa kama Tausi, wajua umekaa kama Tausi."
Mm.
Wengine wakaambia "Ah, wewe ni mrembo kama Tausi, wacha tukuite DJ Tausi." DJ Tausi ikamea tu hivyo, umeelewa?
Oh.
Nikajua.
Kawaida kama kwa redio siku zote unaingia masaa 2 kabla ya kipindi chako.
Mm. Mm.
Unaingia unatayarisha. Sisi tuna inaitwa nini hii, tuna vile tunavyoweza kujitayarisha, tuna online adlibs. Hizo ni pahali ambapo lazima uwe umejaza jana yake kuhakikisha kwamba umejaza mada yako utaongea juu ya nini, na pia kuna form ambayo ni online pia unajaza kuhakikisha ni mziki gani ambao utacheza kwa hayo masaa ambayo uko. Sasa hiyo inakwenda kwa head of Pwani ambao ndo boss wetu, inakwenda huko, anaiangalia, ana approve hiyo content yako na pia mziki wako kwa hiyo siku. So kabla ya hiyo siku hiyo ushapata hiyo approval, so unajua mimi naenda kuzungumza nini, unajua naenda napanga mziki wangu vipi na maswala kama hayo.
Hebu.
Mimi kipindi changu chaitwa Talanta za Pwani.
Mm.
Mhm.
Talanta za Pwani, mimi nitajivunia manake katika kusema ukweli stesheni zote hapa Pwani yani Mombasa, let's say Mombasa, walioanza kupiga miziki ya bango ni Pwani FM.
Mm.
Kwa hivyo tunajivunia, na mimi nilikuwa kwa mmoja wao wa kuweza
Hongera sana.
Kuzipenda.
kuhakikisha kwamba yani hizo nyimbo zimeweza kuchezwa katika radio station.
Zimesalia.
Maanake kulikuwa hapo mwanzo tukianza kipindi watu walikuwa hawajazoea, wanaelewa mimi ni mzaliwa Freetown.
Mm.
Kwa hivyo mambo haya ya bango tumekuwa nazo tangu wadogo, kwa hivyo si jambo geni kwangu. Hiyo yani bango iko kwenye damu, umenielewa?
Mzee Ngala.
Hata mimi watu wengine wananiita mama bango, ah, mama bango, mama bango, manake mimi napenda sana.
Mm.
So hiyo ni kitu ambao tumekuzwa nayo yani kule Freetown, na mzee Ngala anatoka huku Freetown, umeelewa?
Na kwamba ume mm. Mm.
Sasa si kitu ambacho nililazimishwa, ni kitu ambacho kiliniingia, nikasema kuna hizi nyimbo, kuna huu mtindo unaitwa bango na hizi nyimbo za bango. Wakati huo tukianza ilikoko nafikiri tunakwenda lisali moja, ikaja watu wakaanza kupenda, tukaongeza na station zingine pia zikaweza kuiga nyimbo hizo,
Mm.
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 umenielewa? Lakini tulioanzisha ni hapa Pwani, na mimi nafurahi nikiwa mmoja wa waanzilishi wa hicho kipindi mpaka leo, umenielewa?
Mm.
Sasa nakumbuka ilikuwa wakati huo msanii alikuwa ni Mzee Ngala peke yake, ilikuwa ni Bango Sounds, so zilikuwa ni nyimbo zake, lakini saa hii wakati huu mambo yamekuwa tofauti,
Ndiyo.
Wasanii wamekuwa wengi.
wasanii wamechipuka kila upande, wa Mwanzele, wanaoimba hizo nyimbo nyingine, yani bendi nyingi, unanielewa?
Ni wameingia.
Sasa kumbe bango ni aina ya music, si aina ya music, ni band inaitwa Bango Sounds.
Ndiyo.
Lakini sasa bango wakaona kama mbe ni ndio
Mtindo.
Mtindo.
mtindo. Sasa yani nashukuru vizazi yani vimechipuka eh.
Na
Kila uchao nashukuru napofanya hicho kipindi naona kwamba kuna bendi hii imekuja, kuna bendi ile, kuna bendi hiyo. Kwa hivyo saizi imekuwa miziki yani ya bango ni mingi, ni bandi yani nyingi sana zimeweza
imechipuka.
Kujikuza. Na nashukuru pia kuwa mmoja ambao wamekuza hivyo vipawa vya Bango eh.
Hebu tupatie Bango. Kamichaka yako eh.
Mahanjama.
Hebu tupatie
Mahanja hanja.
Ah.
Na utuimbie tu kama bango moja ile ambayo kwamba unaipenda.
vishindo basi eh.
Unaendelea kutegea Pwani FM 103.1 Mombasa, Malindi 93.7, maeneo ya Taita Taveta ni 103.7. Kufikia sasa ni saa 4 na dakika 30, ni ndani ya mtindo wa ama kipindi cha Talanta za Pwani. Uko nami DJ Tausi. Mambo ni mazuri kabisa popote pale ulipo, natumai mambo yanakuendea barabara, burudani safi. Tunaendelea kulizegede ndani ya Pwani FM, ni ndani ya mpango mzima wa Maharusi Time, ambapo nipatie request zako za maharusi. Bila shaka tuzidi kusonga mbele ndani ya mpango huu murwa kabisa wa Talanta za Pwani. Nyimbo moja by the way, tushawaimba sisi pia ni waimbaji, mimi na mwenzangu Tima Kisasa, hiyo tunafanya hicho kipindi.
Wow.
Tushawai rekodi nyimbo kadha wa kadha, lakini nitakuimbia nyimbo ambayo anaipenda ni nyimbo ya Mzee Ngala inasema, naona raha tu mwangu moyoni. Sasa mweze kupiga bendi kidogo ndo niendelee. Naona raha tu kwangu moyoni.
Tete.
Haya, alafu nasema nashukuru popote ulipo, najua una raha, hata mimi naona raha ikiwa unasikiliza kipindi Talanta za Pwani, Talanta za Nyumbani, ukiwa nami DJ Tausi Makinika ndani ya Pwani FM, ndio kiridhisho tosha.